Mufti ni kiumbe wa ajabu, sallallahu alaihi Muhammad. Yaani yeye hadhi yake sio ya kugalauka na mahujaji wa kawaida. Mufti yeye anatakiwa apokelewe na king'ora kutoka Jidda moja kwa moja, anakwenda kukaa katika majumba ya wafalme wakubwa, haonani kabisa na mahujaji wake. Lakini mufti tumesafiri naye daraja lile la kawaida na economic lile lile la kawaida, tumesafiri naye hoteli tuliofikia, mufti kafikia hoteli hiyo hiyo na mahujaji wake na taasisi nyingine wanakuja kumsalimia mufti. Tumelala naye kwenye magodoro pale pale, wakati ukiangalia kule juu kuna majumba ya kifahari ya viongozi. Mufti yeye kwa nafasi yake anatakiwa awe kule, lakini tumegarauka naye humo. Tumekwenda Arafa, tumegarauka naye katika hema kule Arafa. Pia kuna mahema ya VIP. Mufti ya kwenda, mufti tumelala naye pale, mimi yeye kalala hapa, mimi niko hapa. Tunakwenda naye katika vyoo vya loko. Unakwenda kwanza, maana yake unazuia watu, jamani, kiongozi anataka kuja hapa. Kwa vile wenyewe tunafahamiana, basi choo kinatayarishwa, anakwenda. Kama hauna ikhlasi, huwezi ukafanya yale. Swala la Muhammad, wewe una diplomatic VIP passport international. Mufti maana yake yeye ni mgeni wa mfalme, lakini tumegarauka naye A to Z mpaka tunarudi. Nasema mimi na mahujaji wangu na taasisi zangu, viongozi wa taasisi wanakuja wale, na wao wanapata faraja, na wao wanapata faraja. Kwa ilivyo hata mufti naye anapewa lita 5 za maji ya Zamzam. Anasikitishwa sana Mheshimiwa Mufti na namba ndogo ya mahujaji wa Kiislamu kutoka Jamhuri ya Muungano Tanzania. Linamsikitisha sana hili jambo kwamba nyinyi namba yenu ni namba 20,000, lakini hiyo namba 20,000 na hii ni miaka ya karibuni karibuni. Mwaka huu mahujaji wa bara na visiwani ni 3,500. 3,500. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Yawezekana tukawa ndio nchi ndogo, yani ndio nchi ambayo inapeleka mahujaji wachache katika nchi ya Saudi Arabia. Na ile wizara ya hija, kwa sababu Saudi Arabia kuna wizara nzima inaitwa Wizaratul Haji, wizara ya hija, ina waziri wake, ina department yake, ina bajeti yake. Kabla ya watu hawajarudi, viongozi wote wa taasisi wakubwa wanabaki Maka kwa ajili ya kupanga hija ya mwakani. Wakirudi huko wanarudi na mkakati, hija ya mwakani itakuwa na ABC. Sasa hili jambo Mheshimiwa Mufti limekuhuzunisha sana. Amelieleza akiwa kule Maka, akiwa Madina, na hata juzi wale ambao walikuja airport kutupokea, alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari, kilio chake kikubwa ilikuwa ni kwa vijana wa Kiislamu kuipa hija kipaumbele. Vijana wa Kiislamu wanashindana kwenda China kuchukua mzigo, jambo la kheri tunawaombea. Vijana wa Kiislamu wanashindana kwenda Dubai kuchukua mzigo, jambo la kheri tunawaombea. Vijana wa Kiislamu wanashindana kununua magari ya kifahari, kujenga majambo ya kifahari, majumba ya kifahari. Lakini linapokuja swala la hija, mtu unamueleza kama vile umemwambia sasa, bwana wewe unatakiwa pesa yako yote uichome moto. Yaani kama vile umemwambia chukua kibiriti, pesa yako na mali yako sasa imiminie petroli ichome moto, wakati anafanya mambo makubwa. Sasa hii ni kampeni ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Mheshimiwa Mufti mwaka huu ataizindua kuhakikisha kwamba mahujaji Tanzania namba inazidi mwakani, ikiwezekana hata 10,000, tuseme inshallah. Na wewe tia nia, yani tia nia. Ukishatia nia, wa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukishatia nia basi mtegemee Mwenyezi Mungu. Kama una uwezo tia nia, mimi Mwenyezi Mungu natia nia mwakani niende hija. Na hata kama huna uwezo tia nia, kwa sababu wanaokwenda kule wote sio wana uwezo. Lakini utapata vipi hiyo fursa?
Kama nia hujatia, tia nia. Haikukamilika mwaka huu, itakamilika mwaka ujao. Haikukamilika, basi Mwenyezi Mungu atakupa fursa. Kuna mzee mmoja wa Msimbazi, Msimbazi kwa maana Msimbazi 100 kwa 100. Tulipokuwa pale Qatar, akawa anatueleza, kasafiri ya taasisi moja. Mimi jamani, hija ya mwaka huu hamwamini, nilitia nia muda mrefu, zimebakia siku tatu. Siku tatu napigiwa simu, nipo dukani ninanunua bidhaa, bwana, pasipoti unayo? Pasipoti sina. Njoo haraka hivi sasa, chukua pesa hii hapa, nenda katafuta pasipoti. Pasipoti nitaipata vipi? Safari kesho kutwa. Nenda immigration. Na hapa tunampongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na amkinge na shari zote. Kipindi cha hija kuna kuwa na dirisha la mahujaji, Wizara ya Mambo ya Ndani, uhamiaji. Kwa hivyo process za pasipoti kama ilikuwa upate kwa mwezi mzima, una uwezo wa kuipata hata siku moja, ikithibitika tu kwamba wewe kweli unakwenda hija. Na huyu mtu ndani ya siku tatu kapeleka fomu, kajaza, kalipia kila kitu. Kesho anaambiwa njoo chukue pasipoti saa 8, saa 3 anapigiwa simu, pasipoti yako iko tayari, anachukua. Na visa siku hizi hakuna yale mambo tena, visa zote watu wanaomba kimtandao, visa wanaomba kimtandao, ili habari kupelekea pasipoti, balozi afanya kazi ya kusaini tu. Yaani ikifika wakati wa hija balozi wa Saudia anaomba po, hamna hivi sasa. Pasipoti kimtandao, visa kimtandao, jambo limekwisha. Huyu mtu ndani ya siku tatu anasafiri kwenda hija. Swali ala Muhammad. Sasa na nyinyi tia nia, yani innamal a'malu, tia nia. Ukishatia nia, Mungu mimi nakuomba, nakuomba, nakuomba nitekeleze ibada ya hija, alafu mwachie Mwenyezi Mungu. Yawezekana ukajisafirisha wewe mwenyewe au akatokea mtu bwana, haya nenda na wewe Maka. Watu wanakwenda namna hiyo. Kwa hivyo vijana tunawahamasisha wa Kiislamu kwamba hii hija nayo iwekeni katika channel zenu. Ukifanya ibada ya hija, Alhaji Mfinanga ulikwenda mwaka gani? 79. Si wengine bado tuko ving'aa. 79 amekwenda Alhaji Mfinanga. Haya, 79 mpaka hivi sasa miaka mingapi? Swalla la Muhammad. Ndio inavyotakiwa. Tena amekwenda yuko katika ubichi wake, amekwenda yeye na bibi mkubwa marhuma, Mungu amrehemu, kutekeleza ibada ya hija. Ndivyo inavyotakiwa. Hatusemi kwamba vijana hawana uwezo, vijana uwezo wanao, lakini hija sio kipaumbele chao. Kama ilivyokuwa vijana wa Kiislamu au watu wa Kiislamu uwezo wa kuchinja wanao, lakini kuchinja si kipaumbele chao. Sasa ni lazima tufike mahala tuhamasishane, ile namba tuliopewa angalau tufike nusu yake, 10,000 mahujaji wa Tanzania wamekuja, au tukamilishe kabisa 20,000. Inawezekana, inawezekana kabisa. Indonesia ndio nchi inayoongoza kupeleka mahujaji 500,000. Tena walikuwa wanaomba mahujaji milioni 1. Wizara ya Hija ikaambia mtawapunguzia wengine. Nchi za West Africa, Nigeria, Ghana, Gambia, Chad, Burkina Faso, Burkina, Ivory Coast ni nchi ambazo yani hata mkiwa pale kwenye mnazunguka ile Kaaba tawafu, nyewe mnajiona watupu, kwa sababu wale wenzetu zile ihramu zao kwanza wameziweka nembo zao, wameziandika. Unamjua kabisa huyu Mchadi, huyu Burkina Faso, huyu Gambia, huyu Niger, huyu Nigeria, huyu kutoka nchi fulani, na wanakuwa na vitambaa maalum. Yaani mnajikuta nyinyi wa Tanzania pale kama vile mko mmoja au wawili. Mkienda ile jamarati kutupa mawe kumpiga shetani, barabara tatu zile zote halaiki, unawakuta wenzetu mamia mamilioni, sisi tuko wachache. Kwa hivyo vijana na hija, vijana wa Kiislamu na hija, tukatekeleze ibada, wala usisubiri mimi bana nikienda tena katika umri huu nikirudi, maana yake anaona kama vile ndo kajipiga pini. Ndio inavyotakiwa swala la Muhammad. Ukienda kutekeleza ibada ya hija katika ujana na ukirudi hapo ukawa unaogopa kufanya maasi, biashara yako itatengemaa, kwa sababu yale mambo ya michefuko ambayo ndio yanaharibu biashara utakuwa uifanye, utakuwa wewe na mkeo, mke na wewe. Yale mambo ya kujirusha rusha utakuwa ufanye, yale mambo ya ujana ujana, ile hija yako inakulinda na utajikuta na wewe unapata mafanikio. Mfano, si ndio mzee Mfinanga anamtolea kila wakati toka alipokwenda kaenda, sijui kama alikuwa na hoteli ya Njueni, Anajua mwenyewe ilishakuwepo bado. Ilikuwepo hoteli, ilikuwa bado, lakini karudi hoteli ya Njiweni, karudi. Mnajua vile kuongezeka tu Msangani skuli, Mwanalugali, Kips inaendelea kutesa duniani kote, Kips hizo shughuli zake zote, mahoteli, miradi, bali Mungu anamfungulia. Kwa hiyo ukifanya ibada ya hija katika ujana, zile baraka unazipata. Sallu ala Muhammad. Kulikoni ukasubiri utu uzima, hata ukipata ile tiketi ya msaada au ukiamua wewe mwenyewe sasa ndio ukahiji, ile hija unainunua mara mbili. Utalipa dola 6,500 ambazo ni milioni ngapi hizo? CPA ya Abdulsagiri milioni 20 au 17, mingapi? Milioni 18 au 16 sio? Lakini milioni 20 maana yake mpaka masurufu ya kuacha nyumbani na wewe mwenyewe kule, pesa hiyo yote inakugharimu wewe, lakini ukifika kule kuzunguka mara saba huwezi. Mwarabu na kibasikeli chake anakwambia nipe dola 100, riali 300 au 150 kakuonea huruma. Kwenda Safa na Marwa 150 riali. Utalipa mara ngapi? Na ukiangalia zile sura unawakuta wazee, kina mama wazee, kina baba wazee, vijana wachache kabisa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunawahamasisha vijana wa Kitanzania wa Kiislamu kutekeleza ibada ya hija katika umri ule wa ujana. Lakini jambo la pili tunawashukuru sana, na mimi nawashukuru sana waumini wa mtaa wa Mwanalugali. Safari yangu haikuwa rasmi hivyo, haikuwa rasmi hivyo, na ndio maana hata sikupata fursa ya kuaga kwa utulivu. Nilikuwa Mafia, nilipewa dokezo tu bana, yawezekana ikawa 1 2 3, lakini kulikuwa na changamoto kubwa za visa. Visa. Na hii visa maana yake nini? Lile dirisha la ibada ya hija limewekwa kwa muda mfupi. Zamani ilikuwa unaweza ukalipa leo, kesho kutwa unaondoka. Hivi sasa haiwezekani. Dirisha la hija linafungwa tarehe 25 Shaabani, mswalie Mtume. Shaabani ikishafika hapo, taasisi zote zinatakiwa zishamaliza mambo yote ya hija. Wamelipa mahoteli ya Makka, Madina, wamelipa mahema yote, wamelipa chakula, washafunga mikataba yote inayotakiwa. Sasa watu kama hawalipi mapema, taasisi unafika ule muda hazijafanya kama inavyokuwa hapa usajili wa klabu, dirisha linafungwa, wewe kama hauna hela unamsajili mchezaji gani? Huna uwezo. Matokeo yake kama tuongezeeni, zinaongezwa TFF. Na huku hivyo hivyo, umefika muda wa dirisha la hija umepita, watu hawajalipa, taasisi hazina uwezo. Kwa hiyo mwaka huu tunamshukuru pia Mheshimiwa Mufti kwa heshima yake, kazibeba taasisi nyingi za Kitanzania na Zanzibari kule kupitia zile visa zinaitwa za mujamala ambazo za viongozi maalum wanapewa. Kuna watu walikuwa tayari wamepokea mahujaji 150 wa kuwasafirisha, ana visa za mahujaji 70. Hawa wengine kishachukua hela zao, visa hana. Lakini Mufti kwa kuwa ni mtu ambaye anacheza na ulimwengu na anacheza na dunia, anatambulikana, akaweza kupata hizo visa kupitia ubalozini, watu wengi akawa amewanusuru kuweza kutekeleza ibada hiyo ya hija. Kwa hivyo lile dirisha likishafika muda wake na likishafungwa, hamna tena mazingira yote ya mtu kuweza kutekeleza ibada ya hija. Sasa ni lazima watu waweze kutekeleza mapema, kulipa mapema. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mimi binafsi nawashukuru waumini wa mtaa wa Mwanalugali. Sikuwaaga kwa utulivu, nilimpa salamu Ustadh Hamisi hapa na akawa amezitoa hizo salamu, lakini dua zenu mliniombea na mimi nimewaombea sana. Unapoiona ile Kaaba kuna dua maalum. Kaaba ndio ile pale, na mimi mwaka huu nashukuru nimeweza hata kuigusa ile Kaaba. Ile jiwe jeusi, jiwe la Hajarul Aswad sikuweza kwa sababu unahitaji mtu kidogo uwe na nguvu pale kwenda kupabusu, na mimi mambo ya nguvu siwezi bwana kwenda kuminyana, lakini kuna mijitu na mibavu, mtu mmoja anababa juu watu wote, anakwenda pale analibusu lile jiwe Hajarul Aswad linaitwa. Ndio sunna inavyotakiwa, kama nafasi ipo, ukienda pale unakwenda kulibusu lile jiwe. Lina siri gani? Anaijua Mungu mwenyewe. So ni jiwe ambalo limetoka peponi, Lilikuwa jeupe lakini limekuwa jeusi kwa madhambi ya watu. Wewe hutaki kwenda kuona hicho kitu? Jiwe lilikuwa jeupe limekuwa jeusi kwa madhambi ya nini? Ya watu. Ile Kaaba unapoizunguka peke yake ukitazama dua unaoiomba, na ndio maana mahujaji wengi bwana, nitaje mbele ya Kaaba, ukiwa mbele ya Kaaba nitaje bwana, na mimi nataka kuja huko. Na zile salamu tunaokumbusha, jamani, nyinyi mahujaji mnakwenda kwenye Kaaba, mmebeba salamu za watu, msizisahau. Unawazungusha. Imam Tumahi nilikuwa naye umemjisha. Jamani, mshamaliza sasa dua za pamoja. Haya, hizi mara tatu zilizobakia kila mtu ajiombee mwenyewe. Dua ya pamoja ishamalizika, kila mtu ajiombee mwenyewe. Wale wa kutuma salamu zao wapi hapa, Mwenyezi Mungu fulani mlete. Umeshindwa basi wajumuishe Waislamu wana wajalie waje waondoshe moja mbili tatu. Ile Kaaba utukufu wake. Kwa hivyo tumekwenda salama, tumerudi salama, na ninashukuru kwa mapokezi makubwa. Nimshukuru Alhaji Kiaratu kwa bodi ya msikiti wameratibu hapa, lakini nimshukuru Alhaji Mfinanga kwa kweli nilimuomba Ustadhi Yasini, bwana mimi ninarudi, basi naomba nifanyie utaratibu wa gari. Nimshukuru Ustadhi Saidi Mfinanga amechangia gharama. Niwashukuru kila yule ambaye kafanikisha mapokezi yetu. Kweli nimepata faraja kubwa kuona kwamba tuko pamoja, lakini na mimi pia pamoja nilikuwa kule, nilihakikisha kwamba ile siku ya Eid mpaka mufti ananiuliza, wewe huko kuna nini Dar es Salaam, mbona una peni tu? Siku tatu zote zile nilikuwa nahakikisha kwamba al-udhiya ndani ya mtaa wangu wa Mwanalugali na kwa wadau wangu inakwenda salama. Ng'ombe kaliwa jaliwa? Ameliwa jamani, eh? Basi nashukuru. Nashukuru, nimeuliza kina mama jumuiya tumepata sadaka na mwaka huu zilikuwa zimevuka vuka. Basi inshallah tuombe dua hata hao ambao waliotoa sadaka hizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikubalie na mwakani ziwe nyingi zaidi. Leo baada ya haya yote kuna zawadi ya maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam. Haya maji ya Zamzam miaka ya nyuma waliokwenda wenzetu kina Mfinanga, ilikuwa mtu anarudi nayo kiasi cha uwezo wake, lakini hivi sasa yamekuwa na ugumu, yamekuwa na ugumu. Ukiwa Maka ndio maji ambayo mnakunywa pale msikitini, Madina hivyo hivyo. Lakini utaratibu uliokuwepo hivi sasa, kila alhaji anatakiwa apate lita 5. Lita 5 tu, hata kama una uwezo wa kulipia, bora ulipie mambo mengine, zawadi nyingine, lakini sio maji. Maji mufti mwenyewe ambaye ana diplomatic passport, na mufti ni kiumbe wa ajabu, sallallahu alaihi Muhammad. Yaani yeye hadhi yake sio ya kugalauka na mahujaji wa kawaida. Mufti yeye anatakiwa apokelewe na king'ora kutoka Jidda moja kwa moja, anakwenda kukaa katika majumba ya wafalme wakubwa, haonani kabisa na mahujaji wake. Lakini mufti tumesafiri naye daraja lile la kawaida la economic lile lile la kawaida, tumesafiri naye hoteli tuliofikia, mufti kafikia hoteli hiyo hiyo na mahujaji wake na taasisi nyingine wanakuja kumsalimia mufti. Mufti tumekwenda naye Mina. Nyinyi nafikiri nimewatumia clip mlikuwa mnaona, au sio jamani? Tumelala naye kwenye magodoro pale pale, wakati ukiangalia kule juu kuna majumba ya kifahari ya viongozi. Mufti yeye kwa nafasi yake anatakiwa awe kule, lakini tumegarauka naye humo. Tumekwenda Arafa, tumegarauka naye katika hema kule Arafa. Pia kuna mahema ya VIP. Mufti ya kwenda pale Muzdalifa, ndio usiseme pale Muzdalifa hapana formula, ni eneo ambalo hilo miaka yote pale Muzdalifa mnatakiwa pale mfike, mlale pale kidogo, mswali magharibi na isha, kwa sababu mnatoka kule Arafa mida ya jioni. Magharibi mnatakiwa mje kuswali eneo linaloitwa Muzdalifa, eneo liko rafu, angalau mwaka huu kidogo jitahidi kuweka mambo zati, lakini pale hapana formula. Mufti tumelala naye pale, mimi yeye kalala hapa, mimi niko hapa. Tunakwenda naye katika vyoo vya loko. Unakwenda kwanza, maana yake unazuia watu, jamani, kiongozi anataka kuja hapa, kwa vile wenyewe tunafahamiana, basi choo kinatayarishwa, anakwenda.
Kama hauna ikhlasi huwezi ukafanya yale. Swala la Muhammad, wewe una diplomatic VIP passport international. Mufti manake yeye ni mgeni wa mfalme, lakini tumegarauka naye A to Z mpaka tunarudi. Nasema mimi na mahujaji wangu na taasisi zangu, viongozi wa taasisi wanakuja wale, na wao wanapata faraja, na wao wanapata faraja. Kwa ilivyo hata mufti naye anapewa lita 5 za maji ya Zamzam. Hakuna ile ofa nyingine, labda kama angekuwa huko pengine angekuwa na mtiririko mwingine. Lakini pia kwa vile yale ni maji ambayo kila mtu anayataka, wapo watu huwa wanafanya njia nyingine. Mtu kwenye begi lake lile, basi akienda kule msikitini kichupa chake cha uhai anajaza, anabahatisha tena, manake anakitia kwenye begi lake, kikipita kwenye skrini, alhamdulillah, kimechomolewa basi. Na mimi nilitafuta maji mengine lita 5 ya ziada, angalau nirudi na lita 10, nikawa nimeyaweka pamoja na tende ya maalumu zinazoitwa Ajwan, nilinunua riali 50 kama 40,000. Kuna soko kule ndio soko la tende hizo. Ajwan ni tende maalumu kabisa nyeusi. Hizo ndio tende ambazo Mtume aliziombea dua, akasema mwenye kula tende hii basi hautomfika uchawi wala hautomfika jambo lolote. Nikawa nimeziunganisha pamoja na yale maji, nimefunga lile boksi kwa rapid maalum. Lakini nilipofika katika uwanja wa ndege wa Madina nikapewa lile boksi maalum ambalo linajulikana, ili bwana ndio la kwako, ili haliendi popote. Wenzangu wengine waliopenyeza penyeza kwenye mabegi, Mwenyezi Mungu kwa ajalia wamefika nayo Tanzania. Kwa hivyo maji tuliorudi nayo hivi hata leo hapa tumegawana mimi na Mama Mtomai. Mama Mtomai nimwambia bwana, nipe angalau na wewe lita 1, na mimi toka nilipofika nafanya kazi. Watu hapa wanakuja wananidai hawa, na yeye katoa lita 1 na mimi hapa nimetoa, na halaiki ipo kubwa. Sasa tunataka pia tuwape ile zawadi ya maji kutoka kwangu na kutoka kwa Hajati Mama Mtomayo huko. Lakini pia Mama Mtomayo pia ukimaliza huko waombee dua kina mama wenzako hawa. Dua yako hawajaipata, waombee dua na Mwenyezi Mungu ajalie miongoni mwao wote waweze na wao kwenda kutekeleza ibada, na hapa mwisho tutaomba dua. Sasa haya maji masharti yake sasa, haunywi ili kutafuta testi yana ladha gani. Usinywe kwa ajili ya kutafuta testi, ngoja niyajue kwanza yanafanana na Bwana Rugani, yanafanana na Kilimanjaro au na Uhai. Wala hunywi kwa sababu ya kuondoa kiu. Ukitaka kutafuta testi, kunywa maji ya Dawasa. Ukitaka kuondoa kiu, kunywa maji ya Dawasa. Haya maji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma'u zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam yanafanya kazi ile ambayo umeinywea.